Mnaongoza ligi sasa kwa pointi moja nyuma ya mtani wenu Young Africans. Kiufupi, umetazamaje mchezo, performance ya Ladack Chasambi ambaye alizungumzwa sana wiki hii hapa?
Kusema kweli, tunayo furaha kubwa sana kwa mchezo wa leo. Ukiachilia mbali ya kwamba tumeshinda, lakini kila kitu ambacho tulitamani kitokee kimetokea hii leo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuomba kitu na kikaja kama kilivyo, kasoro kimoja tu, lakini vyote ambavyo tulitaka ama tuliomba vitokee leo vimetokea. Kwanza tulitaka kupata ushindi, tumepata ushindi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulihitaji ushindi ili kurejea katika nafasi yetu ya kwanza. Wa mbili havai moja. Tulifahamu ya kwamba aliyeshika nafasi ya kwanza ni swala la muda mfupi tu kushuka pale. Kwa tulihitaji ushindi leo ili kumshusha mtu pale na mnyama arejee katika nafasi yake ya siku zote. Hilo tumefanikiwa. Lakini tulitaka sana hii leo Ladack Chasambi acheze vizuri na afunge goli. Afunge goli ili kuweza kuwakatakata kilimi wale wote ambao walitaka kunufaika na matatizo yake ya kujifunga katika mechi dhidi ya Fountain. Baada ya mechi ya Fountain, Ladack kujifunga, wapo watu ambao walitaka kunufaika na changamoto ile, wakataka kuibebea bango na wakataka kujifanya wanampenda sana na sisi tunamnyanyasa sana. Kwa hiyo wakajifanya wanataka kumjua sana Chasambi kuliko sisi ambaye tumemlea. Kwa hiyo kufunga kwake hii leo maana yake kumekwenda kuwakatakata vilimi wale wote ambao walikuwa wanamletea shobodundo. Lakini jambo la kufurahi kabisa ni kwamba wale wote ambao waliprinti jezi zao wakaandika jina la Chasambi, maana yake hawatazivaa tena hivi sasa. Otherwise wazivae kwa mazuri ambayo Chasambi ameyafanya. Kwa hiyo hilo nalo tayari tumelinyamazisha na tumelikomesha within a short period of time. Ni jambo la kufurahi sana kwa upande wetu. Lakini jambo jingine ambalo tulitamani sana hii leo litokee ni Elie Mpanzu kufunga. Mpanzu tangu amekuja amefanya kazi kubwa sana ndani ya Simba, ikiwemo kutengeneza magoli mengi na kucheza mpira mzuri. Sasa alibakisha kitu kimoja tu Mpanzu, nacho ni kufunga. Amefunga hii leo. Sisi kama wana Simba, mechi ya leo tunaweza kusema kama movie, namna ambavyo director ameiandaa kwenye script yake ndicho hicho hicho kilichokwenda kutokea. Tulitamani na Ateba afunge ili aendelee kujiongezea idadi ya magoli na kufukuzia kiatu cha mfungaji bora, lakini amekosa. Haya ambayo mengi tumeyapata mazuri hii leo, hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujivunia sisi kama Simba Club tumerejea kileleni.
Na pia tumemwona
Simba kumwacha mchezaji wao huwa wanakwenda kumchukua haraka haraka. Sasa wanampenda Chasambi na miaka 18 hivi sasa akiwa na Simba Sports Club. Maana yake ni kwamba ili waje watimize ndoto ya kuwa na Chasambi hawana budi kusubiri kwa miaka 20 waje wampate Chasambi. Sasa yule ambaye ameandika jina la Chasambi kwenye jezi hivi sasa aitunze, baada ya miaka 20 Mwenyezi Mungu akituweka hai watampata Chasambi.
Lakini mbona kama una
Haijanikera. Mimi mchezaji wangu akipata mileage ya aina yote ile nafurahia, kwa sababu ni investment kubwa tunayoifanya ya kuwa brand wachezaji wetu, na wanapata thamani kubwa kiasi ya kwamba watu wanatamani kwenda kuwa nao. Unadhani kuna shabiki wa Simba anaweza akaandika jina la mchezaji wa nyuma mwiko kwenye jezi yake? Haiwezekani. Yani hayupo mchezaji wa kumwandika hapa, lakini wapo wachezaji wa Simba, watu wa nyuma mwiko wanatamani kuvaa jezi zao.
Na pia Ahoua amefunga goli leo, anazidi kuonyesha ubora wake. Kwa kuwa labda unamzungumzia vipi Ahoua?
Ahoua ameendelea kuwa na mwenendo mzuri katika ligi kuu ya NBC, na sio tu goli, amefunga goli zuri, na tunahitaji wachezaji ambao wana consistency, kwa sababu ili uweze kufikia malengo katika ligi lazima wachezaji wako wawe na uhakika wa kucheza vizuri kwenye kila dakika 90 za mchezo husika.
Umefurahi?
Walimwahidi kumchangia Chasambi na jana wakaingia mitini hawajamchangia Chasambi. Sasa Chasambi ni kijana mdogo, kwa hiyo psychologically angeweza kuathirika kwa sababu alikuwa anasubiri hela za kuchangiwa.
Sasa ili kutomwathiri kisaikolojia Ladack Chasambi, tukasema wacha sisi tukuchangie ili asipate athari ya kisaikolojia, kwa sababu tayari alishakuwa anasubiri hela, alafu ghafla zile hela haziji tena. Lazima mtu uumie. Sasa ili kumwepushia hayo maumivu, Chasambi ni kijana mdogo mno, lazima uende naye kwa tahadhari. Kwa hiyo tumempitishia kapu la magoli hapo, amepata fedha zake, tutawaambia amepata kiasi gani, anakwenda zake kutumbua, anakwenda kununua maputo.
Na pia tumeona Ateba akiwa amechora tattoo ya Simba. Kwa kweli nimeongezea nini Ateba?
Unapokuwa na mchezaji alafu huyo mchezaji anakuwa shabiki wa timu yako, ni jambo zuri, kwa sababu anakuwa ni mchezaji mtiifu. Alichokifanya Ateba ni kuonesha utiifu kwa Simba yake, na hao ndio aina wachezaji ambao tunawataka, kwa sababu wanakuwa na uchungu na taasisi yake, wanakuwa na uchungu na timu yake. Lakini leo hii Ateba amejichora tatu. Hebu jiulize, kila mtu akitakiwa aweke alama ya timu yake ataweka alama gani? Lazima watu wajiulize hilo.